Pasi sasa kule kwake Jibril, anageuka tena Jibril Ouattara, acha kwa Issa Kabore, cross kule Steve, tunaelekea huku, ni hapa chini, ni hapa chini, wamekaa chini, wamekaa. Cameroon wanashangaa, Andre Onana analalama, Steve Yago akiwatanguliza Burkinabe, Burkina Faso. Angalia namna ilivyokuwa. Bertrand Traore alipenyeza pasi kwa Jibril Ouattara, akageuka pasi kwa Issa Kabore, aliweka cross. Christian Bassogog akiwa ameshindwa kumwangalia Steve Yago kutoka beki wa kushoto, mbavu ya kushoto mpaka ndani ya box, mguu wake wa kushoto kaenda kukutana na mpira wa Issa Kabore, kaenda kugusa nyavu za juu.
Ukitazama
Burkina Faso akipata uongozi wa bao moja.
ni bao lililofungwa likitengenezwa na beki wa kulia, lakini likaja kumaliziwa na beki wa kushoto. Likueleza kuhusiana na hatari aliyokuwa nayo Issa Kabore.
Rasta zake Issa Kabore sasa, mahesabu yanaanza namna gani atampita Oyongo. Issa Kabore kafungwa speed, weka mpira kule, cheza Onana kwa waamuzi VAR. Bao Burkina Faso kupitia Issa Kabore, beki wa kulia wa Burkina Faso ameandika bao kwa upande wa Burkina Faso. Makosa ya golikipa Andre Onana yanawafanya Burkina Faso waweza kuandika bao. Angalia shabiki yule nilikwambia alikuwa anaweka ishara ya mabadiliko kwa kile ambacho pengine yeye ametafsiri ni masahara au la, huwezi ukajua. Naangalia mpira ulipigwa, Andre Onana akajikuta ameshindwa kuweka vyema katika umiliki wake.
Unaweza kuelewa kwa nini Ambrose Oyongo huwa anaanzia nje, kasi yake si nzuri, lakini pia namna ambavyo amekuwa akitengeneza mwili wake kuhakikisha kuwa mama yake baba yake alikuwa mwigizaji. Pigwa nafasi nyingine, imepigwa cross na nahodha Bertrand Traore, lakini kama ambavyo imekuwa katika kipindi cha kwanza, Jibril Ouattara amekwenda kutumia mapungufu ambayo yamekuwa yakitengenezwa na safu ya ulinzi ya Cameroon, akipiga kichwa kuunganisha mpira ambao umepigwa na Bertrand Traore, faida ikiwa kwao zaidi kwa mguso wake ulivyokuwa, kasi imekuwa kubwa zaidi, mpira umepita na kumshinda Andre Onana, wakipata bao la tatu mapema kabisa dakika 45 za kipindi cha pili.
Anaendelea kwa furaha kwa Burkina Faso wakiwa wameandika bao la tatu kupitia Jibril Ouattara. Blati Touré aliweka pasi ya kuhamisha uwanja kumtafuta Bertrand Traore kwa mguu wake wa kushoto, akaingiza mpira ndani wakiwa wamepoteana Jerome mengine Harold Moukoudi na Olivier Mbaizo. Cross Bertrand Traore kaenda kukutana kichwa cha Jibril,
Katika kipindi cha pili hakuwa akionekana sana.
wekwa ndani kule sasa, ruka kichwa bado Vincent Stefan Bahoken. Utasema ni nini? Ni bao. Cameroon wameandika bao la kwanza kwa upande wao. Ile kona katika kichwa Harold Moukoudi, atuliza Stefan Bahoken na kuhamisha mpira katika wavu. Simba wasiofungika naanza kurejea tena katika mchezo.
Ilikuwa ni kona nzuri ikipigwa na Moumi Ngamaleu, lakini pia Kato Kwekambe akitaka kuusukuma mpira unakataliwa, unarejea. Tazama namna ambavyo ilikuwa, akaurejesha mchezoni mpira, alikuwa ni Farid Ouedraogo na kwenda kumalizia kwa uzuri kabisa Steven Bahoken aliyopeleka kaenda kwa Farid.
But Cameroun, numéro 9, Stéphane Bahoken.
Vincent Aboubakar amefunga bao la pili kwa upande wa Cameroon. Wanasema mgaga na upwa hali wali mkavu, mara baada ya kutembea tembea katika upwa wa Burkina Faso,
Goal for Cameroon, number 10, Aboubakar Vincent.
hatimaye ni kama amepata kitoweo cha pili.
But Cameroun, numéro 10, Aboubakar Vincent.
Kichwa Vincent Aboubakar, mpira ukaingia katika nyavu.
Hakuwa na mahesabu mazuri namna ambavyo alitoka Farid Ouedraogo.
Kwa mpira mrefu mwingine juu juu huku, cheza kwa uzuri Farid, mpira umemponyoka Vincent Aboubakar, bao la tatu.
Bao la tatu Cameroon wanarejea. Simba asiyofugika, Simba asiyofugika wameandika bao la tatu tena. Shangwe inaamka ndani ya uwanja wa Ahmadou Ahidjo, shangwe inaamka.